Na inahakikisha wale watu wako na talanta wameweza kwenda mbali.
Na hayo ni kwamba mchezaji Patrick Odongo alikuwa mojawapo ya nyota walioipa Kenya tiketi ya kufuzu Olimpiki katika mashindano ya ubingwa bara Afrika ya raga ya saba kila upande katika taifa la Zimbabwe. Hata hivyo, Odongo alicheza hii mechi akiwa katika kipindi cha kuhuzunisha na kipindi kigumu, manake aliyompoteza mamake mzazi akiwa katika nafasi ama kazi ya kuwajibikia taifa lake. Ingawaje hakurejea nyumbani, alimaliza mchezo na kumaliza mmoja kati ya wachezaji waliofunga try nyingi sana katika mashindano haya. Odongo amerejea nyumbani kumwomboleza mamake, lakini anasema kwamba ilibidi kwamba afanye kibarua cha kitaifa kabla ya kurejea nyumbani.
I never thought I could do that because in the tunnels, we were now, when we wanted to march, go sing for the national anthem, I was facing the guy, Rosko Specman. He has been my idol. Let's say sometime I used to watch him play. Yeah, and he was somehow, let's say, my idol after our God, Collins Injera. So like, I've always wished to play like him because of his footworks and stuff. So I did not think like a simple boy like me, because people thought like I was just a local circuit hero. That's what they called me, a local circuit hero, because I used to score many tries at the local circuit. So many people thought that I was just a local circuit hero. And no one thought that I could do that against Rosko Specman. And I really felt proud of myself. I never thought I'd do that. And when I did it, I just told myself that I'm not limited. Yeah, and I can still do it. We are going nothing for less. We are going for nothing less than a medal, a gold medal. Yeah, and I think the team is ready. All I can say is that we need more time to blend, and when the blending comes, we will play. And I assure you, all will be well, and we'll get that gold medal.
Haya basi tu.